Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa Nilipigiwa Simu Kutoka Ujinini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Mkasa wa leo unasimuliwa na Mtanzania mwenzetu aliyejitambulisha kwetu kwa jina moja la Kabeya. Kabeya anasimulia tukio lililowahi kumpata miaka ya karibuni. Ndipo akaona itakuwa vizuri akiwaambia Watanzania wenzake ili wapate la kujifunza katika maisha yao ya sasa na ya siku za usoni, hasa kwenye eneo la umakini. Kabeya anaanza kwa kusema, leo nataka nisimulie mambo ya ajabu ambayo yaliwahi kunitokea siku za nyuma. Ni mambo ambayo hadi leo hii nikiyakumbuka najiuliza ilikuwa kuwaje? Yale mambo yalipitaje? Nani alinisaidia? Na huyo aliyenisaidia nilimpa nini mpaka akanisaidia? Ilikuwa mwaka 2019 nilikuwa natoka kwenye baa moja iliyopo Sinza ya Kumekucha hapa Dar es Salaam, na kwenda barabara kuu ili niingie barabara kubwa ya kwenda Bamaga Mwenge, halafu ninyoshe kuelekea Mbezi Beach ambako ndiko kwenye makazi yangu. Hata sasa bado naishi Mbezi Beach. Nyumba ninayoishi ni yangu mwenyewe, nilijenga kwa kujibana sana. Mwishowe ikaisha na kuhamia. Kwenye nyumba ile naishi mimi na ndugu zangu watatu, wa kiume wawili. Wote hawa tumezaliwa baba mmoja mama mmoja. Basi nilipofika kituoni pale Kumekucha, sasa nataka kukata kona ili niende kushoto. Nilimkuta binti mmoja mrembo sana. Ninaposema mrembo sana, naomba nieleweke hivyo kwamba alikuwa binti mrembo sana. Alikuwa binti mwenye mwonekano wa kuvutia, mrefu kiasi, mwembamba kiasi na mweupe sana, japokuwa ilikuwa usiku wa saa 7, lakini niliweza kuona weupe wake dhahiri kwamba ni mweupe. Alivaa gauni jeusi fupi liliishia juu ya magoti. Lilikuwa gauni lililoendana na mwili wake. Chini alivaa viatu vyeupe virefu, nywele zake ziliangukia nyuma mgongoni. Kwa muda ule na kwa msichana peke yake kama yule, nilijiuliza ni kwa nini awepo eneo lile usiku vile. Alikuwa anatokea wapi, anakwenda wapi? Nilijiuliza, kwani nakumbuka niliangalia mazingira yale, sikuweza kumwona mtu mwingine zaidi ya yeye peke yake. Alinipungia mkono kwa ishara ya kuomba lifti, alitaka nimbebe. Lakini mimi sikusimama. Wala sikuwaza kujadili nisimame au nisisimame. Akili iliniambia kuna wasichana wazuri kama yeye ambao huwa wanatumika katika ujambazi. Lakini pia niliwaza habari za viumbe wasioonekana, yani majini. Unasema umpe mtu lifti halafu mbele ya safari anakutolea bastola au anakuonesha miguu yake kumbe ni kwato za ng'ombe. Nani anataka haya? Nilijisemea mwenyewe moyoni. Nyakati fulani niliwahi kuambiwa mji kama Tanga, ukimwona msichana mrembo sana halafu usiku jiepushe naye, anaweza kuwa jini. Na niliambiwa mara nyingi huwa wana miguu ya kwato za ng'ombe. Niliambiwa tu na mtu, hakuwahi kunithibitishia. Lakini wakati nampita nilimwangalia tena, kwa kweli alikuwa msichana mzuri sana. Kwa umbo hata sura, nilikumbuka kwenye Biblia kuna baadhi ya maandiko niliwahi kusoma kuwa Sara mke wa Nabii Ibrahim alikuwa mzuri wa sura na umbo. Lakini maswali yangu kichwani yalikuwa matatu tu. Moja, alikuwa akitokea wapi usiku ule? Pili, alikuwa akienda wapi? Tatu, kwa nini usiku ule? Kwa kweli isingekuwa rahisi mimi kumpa lifti pamoja na uzuri wake.
Basi niliendesha gari, nilipofika Bamaga nilimwona msichana yule yule akishuka kwenye bajaji. Hilo halikunipa maswali wala kunishangaza kwa sababu ina maana baada ya mimi kumpita tu alipata bajaji ambayo ilipita njiani na kuwahi kufika Bamaga kabla yangu. Nilimwangalia na yeye aliniangalia. Tulijikuta tukiangalia na alinipungia mkono, lakini sio wa kuomba lifti bali salamu. Na mimi nilimpungia mkono. Mwanga wa taa wa eneo lile ndio ulisaidia tuonane sawa sawa. Basi niliendesha gari kuitafuta Mwenge sasa, wakati napita stendi ya Mwenge kwenda Kawe au Mbezi Beach hadi Bunju. Nikamwona tena yule msichana akishuka kwenye bajaji nyingine. Ile bajaji ya Bamaga ilikuwa ya rangi nyekundu, ya Mwenge yaliyoshuka mara ya mwisho ilikuwa ya rangi ya bluu. Hili tukio la safari hii la kumwona mara ya pili akishuka tena kwenye bajaji lilinifikirisha sana. Lakini mwisho wa yote nikasema labda alishuka Bamaga kwa sababu bajaji ilikuwa inakwenda Makumbusho. Akapanda ya Mwenge, hivyo ndivyo nilivyojua mimi. Na niliamini hivyo. Basi nilifika nyumbani salama kabisa. Niliingia kuoga na hatimaye nilipanda kitandani kulala huku nikiukumbuka uzuri wa yule msichana. Eti nilijikuta najilaumu mwenyewe kwa kushindwa kujipa ujasiri wa kumpa lifti ili nipate namba yake ya simu. Asubuhi kulipokucha nilimwita chumbani mdogo wangu niliyemwachia ziwa, anaitwa Mdaki. Nikamsimulia yote kuhusu yule msichana wa usiku, akasema, au alikuwa anatoka club nini? Nilimwambia ni vigumu sana msichana kama yule awe anatoka klabu muda ule akiwa peke yake. Ni hatari sana, lakini sawa. Huenda alikuwa anatoka klabu kweli, nilimwambia hivyo. Akaondoka chumbani kwangu na mimi niliamka na kujiandaa kwenda kibaruani kwangu maeneo ya katikati ya mji. Njiani niliendesha gari huku akili yangu ilikuwa bado ikimwaza yule msichana wa jana. Akili ilisisitiza kuniambia ni kwa nini sikumpa lifti ambapo ningeweza kuchukua namba yake ya simu na kuanza mawasiliano ambayo yangeweza kutufikisha kwenye ndoa. Mimi sikuwa na mke kwa wakati ule, wala sikuwa na mpango wa kuoa kwa wakati huo. Hayo mawazo ya kuoa sikuwa nayo kabisa. Kwa hiyo nilisema moyoni kwamba ningepata namba yake yule msichana na kuasisi mawasiliano yake, huenda ningemuoa kabisa kama angenielewa. Kwa hiyo nilipenda kujua nini kilinizuia hadi nikaamua kutompa lifti. Kwa sababu kwenye eneo la warembo sikuwa mwanaume ninayechelewa au kujiuliza mara mbili mbili. Basi ilipofika saa 7 mchana nilikwenda kula chakula cha mchana kwenye mgahawa mmoja ambao huwa napata chakula mara kwa mara. Ni mahali ambapo mapishi yao yanazingatia usafi na utaratibu. Pia wanapenda wateja wao. Nikiwa nakula chakula mahali pale alitokea mrembo mmoja, alivaa gauni jekundu ambalo halikuvuka magoti. Tena lilishikana na mwili sawia, chini alivaa viatu vyekundu. Kisha ni mweupe na nywele zake ziliangukia nyuma ya mgongo. Moyo ulinilipuka na mawazo yangu kurejea jana yake usiku, tulipokutana macho mimi na yeye. Aliachia tabasamu pana la kike, hapo ndipo nilipothibitisha kuwa yule mrembo ni yule wa jana yake usiku. Ilibidi na mimi nitabasamu ili kumuonesha kwamba nilimkumbuka. Hata yeye alipotabasamu aliniashiria kwamba alinikumbuka. Iwe ni kwa jana yake usiku au kwa siku nyingine yoyote. Alikwenda kukaa mahali pengine pa peke yake. Licha ya kwamba matarajio yangu makubwa yaliamini kwa tabasamu lake, angekuja kukaa kwenye kiti mahali nilipokaa mimi. Hilo moja. Lakini la pili, nilitarajia angenisabai kwa sauti tena kwa kunisogelea karibu. Au kama asingenisabai basi angenisemesha chochote. Hata kuniambia na kuona upo.
Mahali alipokwenda kukaa ni nyuma yangu ambapo ili mimi nimuone ili nilazimu nigeuke kabisa, jambo ambalo sikulipenda. Nikajua kwa vyovyote vile alikuwa na appointment na mwanaume mwingine. Basi niliendelea kula chakula changu bila kumgeukia kumwangalia. Kuna wakati nilimwona muhudumu akipita mbele yangu na sahani ya chakula. Nikajua inapelekwa kwake. Kwa sababu eneo la nyuma yangu hakukuwa na mtu mwingine aliyekaa zaidi yake. Nilipomaliza kula nilisimama kwenda kunawa na kulipa. Wakati nalipa nilimwangalia yule msichana, sikumuona, nikashtuka. Hata kwenye meza sikuona sahani iliyotumika kumpelekea chakula. Nilimuuliza keshia yule mrembo aliyevaa gauni jekundu alikaa pale mwisho kaelekea wapi? Akajibu sina hakika amekwenda wapi. Nilimuuliza huna hakika ina maana hajaja kulipa hapa? Hakunijibu, alikata pesa yake na kunirudishia chenji yangu kisha akaendelea na mambo mengine. Niliondoka na wazo kuwa huenda yule binti alikula bure. Na huenda ni mpenzi wa jamaa wa kaunta ambaye kwa muonekano tu alionekana ni mtu wa Totos. Lakini alipitia wapi kuondoka? Nilijiuliza na kutafakari sana, sikupata jibu. Lakini ukweli hakupitia mlango mkubwa ambao na mimi nilipitia kuondoka. Na ndio mlango wanaotumia wateja wengine. Mbele wakati navuka barabara nilimwona yule msichana akiingia kwenye duka moja linalouza nguo za wanawake na watoto. Nilihisi huenda anafanya kazi pale au aliingia kununua nguo. Na mimi nilikwenda kuingia kwenye lile duka lakini sikumuona. Nilimuuliza muuzaji mmoja, kuna mrembo ameingia hapa amevaa gauni jekundu. Mbona simuoni, ameenda wapi? Ametoka, hujapishana naye mlangoni? Alinijibu yule muuzaji. Nilimwambia sijamuona. Basi akaonekana kuendelea na shughuli zake. Nakumbuka alikuwa kibandika karatasi lililoandikwa usiegemee hapa. Yaani juu ya kioo cha kabati lenye nguo za ndani za kike. Nilitoka nje ya lile duka huku nikijikuna kichwa. Niliangalia mazingira ya pale nje. Kusema ukweli, yule msichana asingeweza kutoka ndani ya lile duka bila mimi kumwona. Sasa alipita wapi? Alitokea wapi? Mimi nilitaka mawasiliano naye ili ikiwezekana siku za mbele awe mke wangu. Ni hilo tu. Wala sio kumchezea kama walivyo baadhi ya wanaume. Alikuwa binti mrembo sana, mzuri, anawaka. Anaweza kumvutia kila mwanaume rijali anayejua mwanamke mzuri alivyo. Nilisema lazima nimpate. Kwa hiyo nilipanga nikitoka kazini nipitie maeneo yote ya jana yake, pengine ningeweza kumwona na kumwomba namba yake ya simu. Na yasimulia haya mambo leo ili mjue kuwa katika maisha kuna vitu vingi sana tunavikosea, hasa sisi kizazi cha sasa. Zamani wazee wetu walikuwa na miongozo mizuri sana ya maisha. Wazee wetu, mwanaume alikuwa hawezi kuoa au kujifunga uchumba na mwanamke ambaye hamjui historia yake. Ilikuwa haiwezekani kabisa. Ilikuwa lazima mwanaume awajue wazazi wa mwanamke na historia zao katika magonjwa, uchumi, maadili na kadhalika na kadhalika. Lakini sisi vijana wa siku hizi ukimwona msichana ni mrembo sana, anavutia machoni, ameumbika vilivyo, basi ndio tunamwona nafaa kuwa mke. Na yasema haya ili sisi vijana tujue wapi tunakosea ili tuweze kurekebisha. La sivyo ni matatizo kwa kwenda mbele kama ilivyotokea kwangu. Basi nilirudi kazini na kuendelea na kazi. Lakini jambo moja lilonitokea jioni ya siku hiyo, wakati naondoka ofisini, gari langu liligoma kuwaka. Kila nilipopiga stati iligoma kuwaka. Ilifika mahali nikasema siwezi kuendelea kujaribu tena. Kwa hiyo nilimwachia funguo mlinzi, nikaenda kupanda daladala.
Lengo langu halikuwa kurudi nyumbani kwa muda ule, bali kwenda Sinza kwenye baa ile ile niliyokaa jana yake, nikiamini naweza kumwona yule msichana akipita. Sasa wakati naingia ndani ya daladala huku nikiwa najua sitapata siti kwa sababu ilijaa abiria. Hata wengine walisimama. Niliwaza jambo kwamba kama sitamuona itabidi niende kwenye eneo nililomuona mara ya mwisho ule usiku, yani Mwenge. Nilipopanda konda alisisitiza abiria turudi nyuma. Mimi huwa sipendi kupigizana kelele na makonda wa daladala. Hivyo niliangalia namna ya kujipenyeza ili kurudi nyuma kabisa. Nilipotupa macho nyuma nilimuona yule mrembo amekaa siti ya mwisho kabisa dirishani, halafu ameweka kishoka. Tulikutana macho. Moyo wangu ukalipuka sana, nikasema, kumbe ndiyo maana gari langu liligoma kuwaka. Kumbe nilipangiwa kukutana na huyu binti kwenye daladala. Nasema hivi kwa sababu kama gari langu lingewaka nisingepanda daladala. Kwa hiyo tusingeonana, ndiyo maana yake. Basi nilijipenyeza penyeza ili nifike nyuma kabisa ambako ningekutana naye yule binti ana kwa ana. Moyoni niliwazaje atakubali kuongea na mimi? Maana mgahawani aliachia tabasamu tu. Kweli niliwapita abiria wakaidi kusogea wenyewe hadi nikafika nyuma. Lakini jambo la ajabu ni kwamba pale alipokaa yule binti nilikuta amekaa mzee mmoja hivi mweusi. Ana ndevu nyingi sana. Halafu ana upara nusu nzima ya kichwa, hacheki wala hatabasamu. Tena alionesha hajajaliwa kuchekacheka. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.